Kwa majina naitwa Celestine Rwegasira. Kama alivyotambulisha ni mratibu msaidizi wa mradi wa DMDP upande wa Dar es Salaam, jiji Dar es Salaam. Kama mnavyojua, mwanzo tulikuwa tunapoanza mradi ilikuwa inaitwa Manispaa ya Ilala, kwa sasa hivi ni jiji la Dar es Salaam. Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upendeleo wa kipekee kwa wananchi na wakazi wa Dar es Salaam kupitia mradi wa DMDP. Kwa kweli kama mlivyoona, mmeona wonders. Yaani kuna mambo mazuri sana yamefanyika. Yaani miaka 10 iliyopita jiji lilikuwa, ukilinganisha na wakati huu tuliomo sasa hivi, yaani mji umependeza kweli kupitia mradi wa DMDP kwa kila halmashauri. Kwa upande wa halmashauri ya Ilala tulipokea bilioni 120 kati ya bilioni 600 ambazo zilitolewa kwa ajili ya mradi kwa ajili ya jiji lote la Dar es Salaam. Kupitia kiasi hicho cha pesa tumefanikiwa kutengeneza barabara kilomita 41, masoko matatu, tumeweza kununua magari matano ya taka na zile skip container 15. Na pia tumeweza kutengeneza visima vya maji 10 na tumeweza kujenga vyoo vya umma vitatu, vingine tumejenga shuleni, vingine kwenye zahanati ya Kiwalani. Tumefanikiwa kufanya na kujenga community parks mbili kama hapa tulipo tunapofanyia majumuisho, ni mojawapo kati ya community parks ya kisasa katika kata ya Temeke ambayo kuna Yombo na Kiwalani hapa tulipo kwa sasa hivi. Pia tumeweza kutengeneza maeneo ya mapumzikio ikiwemo Mnazi Mmoja Park ambapo mahali tulipoanzia. Nafikiri mmejionea hali halisi ya mandhari iliyopo kwa sasa na miti inavyoendelea kukua, hali itakavyokuwa, mmejionea wenyewe, mmeweza kupiga picha. Pia tumetengeneza madaraja ambayo kama daraja la Zimbili umeweza kujionea hali halisi iliyopo na mandhari ya pale. Kama tulivyokuwa tumewaeleza toka mwanzo ni kwamba lile daraja la Zimbili lilikuwa halimo kwenye mradi, lakini kutokana na mvua zilizonyesha zile kubwa za mwaka 2018 lile daraja lilichukuliwa na maji lililokuwepo kwa wakati huo. Ikaonekana kwamba hatuwezi kutengeneza barabara nzuri bila kuwa na daraja. Kwa hiyo sehemu mbili za Gongo la Mboto zikawa zimetengana. Yani ilitokea wakati wa mvua watu walikuwa washindwa kurudi nyumbani, inabidi watafute kujihifadhi maeneo ya mapumzikio, nyumba za kupumzika maeneo ya nyumbani. Vilitokea vifo vingi kama alivyoeleza mwenyekiti wakati ule, na watu walikuwa wanavushwa kwa kubebwa mgongoni na kwa kubebwa kwenye mikokoteni. Lakini kwa sasa hivi hali halisi ni kama mliojionea. Zaidi ya hapo, lile eneo ambalo lilikuwa limechukuliwa lilifanyiwa river training. Samahani kwa wakati mwingine nashindwa kueleza kwa Kiswahili. Na eneo lililobaki likajazwa udongo, tumepanda miti, imetengenezwa bustani nzuri kama mlivyojionea. Ni sehemu ambayo wananchi walikuwa wanaikosa maeneo hayo. Kwa sasa hivi wananchi hawatakuwa wanaenda Masaki au baharini kufuata nani wakati wa sikukuu, watakuwa wanaweza kukutana pale kwenye makusanyiko ya kifamilia, watu watakuwa wanakutana pale na kuingia pale itakuwa ni kwa wananchi wa pale itakuwa ni bure, isipokuwa kutakuwa na vitozo vidogo vidogo kwa ajili ya kuendeleza kufanya usafi na kuendelea kuliweka ile eneo katika hali ya usafi kama halmashauri itakavyopendekeza kupitia vikao vyake vya kila siku. Pia tumeweza kupata stendi nzuri ya Kinyerezi kama mlivyoweza kujionea, stendi yetu kubwa ya kisasa ambayo sasa hivi una uwezo kama alivyoeleza pale mhandisi wetu Kupokea mabasi 70 na yanakuwa yanapita na kuondoka. Tutakuwa na sehemu ya maegesho ya pikipiki pia na taksi pamoja na bajaji. Pia tunatarajia kupitia mapato yetu ya ndani tutaongezea maduka kuzunguka eneo lote la soko. Kwa kweli hizo zote ni jitihada lazima kuna kila sababu ya kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu kwa kuweza kuendeleza kazi nzuri ambazo zimeanzishwa toka mwanzo na wa marais wetu wengine. Kwa kweli tunampongeza sana kwa kazi nzuri ambayo anaenda kufanya, na kama alivyosema kwamba kazi iendelee. Kwa kweli tunaendelea kumpongeza na kumfurahia mama yetu. Tunazidi kumuomba aendelee kutuangalia tena kwa jicho lingine ili eneo ambalo itakuwa limekuwa covered na mradi liendelee kuwa kubwa kama nani inavyosema kwamba itaongezeka coverage. Coverage itaendeleza baada ya phase ya kwanza hii, awamu ya kwanza ambayo tumeimalizia, awamu ya pili ipo, itakuwepo awamu ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano. Tunazidi kuishukuru serikali ya Tanzania, iangalie na watu wengine ambao wamenufaika kama sisi, na wenyewe waweze kufaidika kama sisi tulivyofaidika, ili wakaifurahie nchi yao. Nashukuru sana.
Kwa miradi.
Kwa maeneo ambayo nafikiri immediately baada ya itakapokamilika itaweza kuanza. Ni kazi ndogo ndogo kiukweli ambazo zimebakia za kumalizia malizia kwa mradi wa awamu ya kwanza. Ni maeneo madogo madogo yamebakia na kazi ndogo ndogo ambazo zinakubalika kimikataba.
Ujumbe wako kwa wananchi, matumizi ya hii miradi?
Kwa kweli wananchi tunawaomba kama tulivyowashirikisha toka mwanzo katika kuchagua hii miradi. Tumeichagua sisi wenyewe. Sisi wenyewe ndio walinzi wa hiyo miradi. Na sisi tuna utaratibu wetu. Miradi ikikamilika huwa tunaitisha wananchi, tunawakaribisha, tunawakabidhi miradi yao wenyewe kwa sababu walishiriki katika kuiandaa. Na katika utekelezaji tuna vikundi vyetu vya vilivyochaguliwa na wananchi wenyewe, huwa tunatembea nao kila siku na pamoja na kuchangia mawazo wakati inaendelea. Kwa hiyo waibebe kama mali zao, wailinde ili serikali yetu ione moyo wa kuendelea kutuwazia mambo mengine mazuri baada ya kuona kwamba hiki tulichopewa mwanzo tumekitunza vizuri. Asanteni sana.